Na polisi huko Kisumu walimkamata mshukiwa mmoja aliyemfyatulia risasi afisa wa usalama mapema hii leo. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Kevin Oduor anadaiwa kuwa na watu wengine wawili waliofumaniwa katika soko la Nyamlori, kaunti ya Kisumu. Maafisa wa polisi pia walipata bunduki aina ya AK47 na risasi 7.
Soko la Nyamlori lilikuwa na vurugu saa 1 asubuhi. Hapa wakazi walitaka kumfumania Kevin Oduor, kijana wa miaka 21 ambaye alijaribu kukabiliana na afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akishika doria katika soko hilo.
Polisi alimwangalia tu hivi akaona kitu ingine kama bunduki kwa nguo ya huyo mjamaa. Enyewe alimuuliza, baadaye huyo mjamaa akaanza reaction, akatoa hiyo bunduki, akaanza kubishana na huyo mpaka wakapigana.
Kuachana hivi ati apiko ingine ikakuja ikaingia ghafla. Huyu jamaa akapanda piko, kufika kwa gate huko akasuka kwa pika, akatoa bunduki kumaliza huyu mtu ya piko. Hata saa hiyo masecurity yetu hatukuwa zimeenda, zilikuwa tu wako.
Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni baruti ama, lakini hiyo ni mlio wa bunduki, hiyo si baruti. Ndio sasa venye bado najiwazia kujiuliza, ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, akaruka na alikuwa na hiyo bunduki.
Baada ya makabiliano ya saa 1, Oduor alipatikana amejificha kwenye tangi la maji. Jaribio lake la kuficha bunduki pia likisambaratishwa.
We were able to conduct a thorough search of the premises and we managed to recover an AK-47 assault rifle. We also managed to recover 5 rounds of 7.62 millimeter special and 1 spent cartridge.
Mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu Central.
Huku polisi wakiendelea.